Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni siku nyingine ambayo Mungu ametukubali kuweza kusimama mbele yenu ili tuweze kuongea yanayohusu maisha yetu ya kila siku. Tunaendelea pia kumshukuru Mungu ambaye ametuvusha kutoka mwaka wa 2024 na kutuingiza katika mwaka wa 2025 tukiwa wazima. Licha ya kwamba tumepitia katika changamoto nyingi, lakini hayo ndiyo maisha ya Mkristo. Na tukuweza kuwa Wakristo ili kwamba tuendelee kuishi maisha mazuri tu hapa duniani. Nakumbuka Bwana Yesu anasema kila mtu anayetaka kunifuata na uchukue msalaba wake kisha aje anifuate. Ayubu naye akasema katika mkono wa Bwana tunapokea neema na mateso pia. Kwa hiyo tunapojaribiwa, watu wa Mungu, tujue kwamba ni haki yetu tujaribiwe, maana kisha majaribu ndipo tutakwenda kupokea taji ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi nimwalike mtumishi Unji aweze kusimama ili aombe Mungu.
Abe chali ubanda na vitu byose. Ombe alama, ombe yangine, ombe ya bene bene, ombe ya bubasha na makala. Mimile bichanga byangine tuli mbele yobe. Enda chili njala. Tushundake tuli ya ule ya mtema. Yotu kwateleche yotu wa mwiochi. Ushitoche mwikulu. Uyu abe chetu abe aule ule musaula msao mwabe maboo. Ibo kwatelechewe. Ome makala. Mwene ombe witwale emwale. Yalo tenda byuma toe ole. Naye wewe speaker tu yola misa iyo cha misao batu. Usaula msao mwene ombe abe obe mwenyewe. Utukwateleche.